Hayo yameelezwa na Daktari Emmanuel Buberwa, msimamizi wa kitengo cha magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, alipokuwa akizungumza na kituo hiki, ambapo amesema kuwa magonjwa yasiyoambukizwa yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha na lishe duni.
Changamoto kubwa imekuwa kwanza kutokuwepo na utaratibu wa watu kuchukua hatua za mapema pale ambapo wanakuwa wanahisi miili yao ina changamoto. Lakini jambo la pili, wananchi wengi tumekuwa na mitindo isiyokuwa mizuri ya chakula. Hatufati mlo ambao unashauriwa kitaalamu, tunakula chakula ambacho hakitujengi kimwili. Lakini jambo la tatu ni matumizi yaliyopitiliza ya pombe pamoja na tumbaku na sigara kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, utaratibu wa watu kuto kufanya mazoezi ya kutosha. Jambo la mwisho, tabia ya watu kuto kufata mpango wa matibabu hata pale ambapo wanakuwa wamekwisha kugundulika na magonjwa haya. Wapo wagonjwa wanaenda hospitali, wanagundulika kuwa na changamoto za magonjwa yasiyoambukizwa, wanapewa dawa, lakini wanapokuwa wakienda kwenye jamii wamekuwa wakifuata ushauri mwingine ambao si wa kiafya.
Katika hatua nyingine, afisa lishe kutoka halmashauri ya Mbeya DC Bi Namkundaeli Mbaga amesema kuwa lishe bora ni kinga ya kwanza dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa.
Ulaji mbaya au mbovu wa vyakula unasababisha baadhi ya vitu kuongezeka. Kwa mfano, unaanzia na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, hasa hivi ambavyo tunaongelea sasa vinavyokaangwa, kuku za kukaanga, chipsi na vyote vilivyokaangwa na vyote vilivyopikwa kwa kutumia mafuta mengi. Pia chumvi, vyakula vyenye chumvi nyingi navyo kama kripsi na vyakula vingine vyote ambavyo vinatumia chumvi nyingi kwenye mapishi yake. Pia sukari, vyakula vyote vinavyopikwa kwa kutumia sukari nyingi. Kwa hiyo matatizo mengi kwamba mwingine atakuja kupata tatizo la figo, mwingine anaweza akapata matatizo ya macho, vyote chanzo chake ni kula vyakula ambavyo vimezidi sukari, vimezidi mafuta mengi na vimezidi chumvi nyingi.
Naye afisa lishe kutoka shirika la CRS Bi Elizabeth Ndago amefafanua kuwa elimu ya lishe inapaswa kuimarishwa katika jamii ili kusaidia kupunguza ongezeko la magonjwa haya.
Matatizo haya yamekuwa yanahusianishwa au yanasababishwa sana na ulaji mbovu unaotokana na staili ya maisha ambayo sio sahihi kwenye jamii zetu. Tunashauri kwa jamii kutumia kwa kiasi kidogo au kwa kiwango kidogo vyakula hivi kama sukari, mafuta, lakini pamoja na chumvi ili kuepukana na magonjwa haya sugu yasiyoambukiza.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.